Nipe tu tama William Ruto sasa nione. Hii yote ni kazi ya Mutuse mpaka mkakubali William Samoei Ruto, si ndio? Na sisi, wacha niwaambie watu wa Kibwezi, sisi kama familia ya Mkamba, miaka 17 tumekuwa nje ya serikali. Miaka 17, mtoto akazaliwa ikakuwa 17. Mkiangalia kutoka Mlolongo mpaka Taita Taveta, kila wakati kuwa demonstration, barabara zetu zinafungwa. Kwa nini zinafungwa? Juu kama jamii ya Mkamba, maelekeo tunao kila wakati tunaambiwa tukue nje ya serikali. Kwani Mkamba alilogwa na nani? Sisi jamii zingine, Wakikuyu wanakuwa ndani, Wajaluo wanakuwa ndani, Wakalenjin wanakuwa ndani. Sisi ndio tunajipata mahali tuko nje ya maendeleo. Na sisi kama unaona hii jeshi yote, kilio yetu ni kuambia Mkamba, sisi the young coming politician, kuambia Mkamba hiyo pande tumesimama tumechoka. Sisi tusimame hii pande ya serikali. Watu wa Kibwezi, mnataka tuambie Wakamba watoe kwa opposition, wote tuingie kwa serikali. Tumechoka kusimama ile pande ingine, hata hatutaki kujua ni maendeleo itakuwa ama nini, afadhali tusimame hii pande ingine. Hii laana ilikuja kwa hii jamii na hii pepo ya kuonyesha Mkamba maelekeo kuelekea mahali ya kuwa opposition, hiyo yote shetani ishindwe kabisa. Hiyo ishindwe. Hiyo shetani itashindwa. Kwa hivyo ndio sababu tumeshikana na hao viongozi wote. Na upendo wa President William Samoei Ruto ukatuma sisi wote tukuje kushikilia wamama. Haya, iko mtu hapo nyuma. Ah, shikilia hapo tuendelee, shikilia hapo tuendelee, shikilia hapo tuendelee. Shikilia hapo tuendelee. Tunasema hivi watu wa Kibwezi. Tukae na Mutuse ama tusikae na Mutuse? Tukae na Mutuse ama tusikae na Mutuse? Nipe duru wa Mutuse. Nipe duru wa Mutuse. Naye Mutuse wakali mtuma bungeni akaenda akakuwa na marafiki wengi mpaka na Rais William Samoei Ruto. Rais William.